Ni vichaka na ni misitu, huwezi kupita peke yako. Katika misitu migumu ambayo huwezi kupita ukatambiwa ni msitu unaitwa ulionao ibadani. They may shout, wanaweza kapiga kelele, lakini moyoni wanakusagia meno. Anaweza akawa anaitwa Delilah, she can tell you I love you but is waiting for you to die. Naweza ukakutana na mwanamke anakwambia love you, I can be with you every time, takuwa nawe kila unakokwenda, lakini subiria Wafilisti wamfuate, atakunyoa nywele. Siku moja nieleza katika misitu mizito ya kupita, ni heri upite msitu ambao una nyoka na una wanyama wa kila aina, usipite msitu unaitwa binadamu. Mioyo yao imebeba vitu vya ajabu. Ukiona wameketi unaweza kaamini kabisa tuko nao ibadani, lakini wenzako wanapanga nyanya sokoni. Yesu alisafiri na kundi la watu 12, amewachagua wenyewe, lakini katikati yao kuna shetani. Usiamini kwamba walionao katika ibada wote wanampenda Yesu. Wengine wamekuja wakuharibu, wengine wamekuja kukatisha tamaa. Dada mmoja aliniambia nataka kuolewa na wewe, nikamwambia kwa nini? Ananiambia ulichonacho natamani nikichukue. Sasa nina nini? Mbona sina kitu? Akasema ulichonacho ni kikubwa kuliko unachokijua. Usiamini kwamba ulionao wanakutaka, wanataka ulivyo navyo. Wanataka ulichonacho kiondoke, kikishaondoka wakuhitaji tena. Unaweza ukawa makapi. Siku moja nilikuwa nakohoa, najiuliza kikohozi kinakaa wapi? Kumbe kinakaa ndani yangu, kikitoka natema. Wasi ulikuwa ndani huko, mbona nakutema? Kuna watu wanasubiria wakukohoe, alafu wakuteme nje. Tokeza mbele yao uone kitakachotokea. Yule aliyekwambia I love you dad ni yule yule atakayekuua. Usikatae, alikuwa ni Yuda yule yule aliyekuwa anabeba mfuko wa Yesu ule ule, na yule yule ndiye alimuua. Na Yesu kasafiri na watu uko nao ndani ya kanisa, mnacheka, mnaruka, na nyote mnaitwa mliookoka, mna jina la Yesu mbele yenu, mmebatizwa kwa batizo maji mengi, na aliyewabatiza ni baba mmoja, lakini wanakusudi hawajabatizwa waokoke, wamebatizwa wakumalize wewe. Walikuwa wanatengeneza ushuhuda, waamini wasafiri na wewe. Sirudi nyuma hata kama magumu yapo. Kuna nyakati zingine nikiwa nazungumza mbele za watu nawaambiaga kumbeba Yesu si swala dogo hivyo. Na watu wengine they can be in a church, they think that they have God, but they look to them. If the man cannot outshine, kama hawezi kuwa na mng'alo wa Kristo mbele yake, amebeba nini ndani yake? Misitu migumu ni misitu ya binadamu. Unaweza ukasafiri katika misitu, pita misitu yenye nyoka, sio shida. Misitu hii iliyoko inacheza hapa, misitu hii utashangaa ikageuka ikawa tatizo. Tatizo, na ukajiuliza nilikuwa na watu gani? Nilikuwa nao kule Chunya, ni wale wale wakaandaa kikao hakikisha wamekuua. Niambia kama askofu, usione umekaa na watu kazani ni wenzako. Misitu hii ni wale wale waliopiga makofi asulubiwe, na ni wale wale waliokuja kuwafia. Doto Biteko aliwahi kusema watu ni wale wale. Usiamini kwa sababu mnafanya kazi ofisi moja kwamba watakuheshimu. Siku ukiondoka wakupigie simu. Weka muulize Kigwangalla alichokutana nacho. Kigwangalla anasema nilipokuwa waziri watu walikuwa wananipigia simu kila wakati. Nilipotoka kwenye waziri hawanitaki tena. Usishangane mke yule yule uliyemlipia mahali, lakini wakati wa kuzikwa, akimaliza kuzikwa tu, ukishazikwa tu anaenda kuoga na kuwa mzuri, alafu aolewe. Yule yule. Misitu. But there is no way I cannot turn back. I have to follow Jesus. Situmiki na watu kwa sababu naamini wananipenda. No. Natumika nao kwa sababu kuna amri. Amri mpya na wapeni, pendaneni. I don't love you because I love you. Sio kweli mliokaa hapa kwamba mimi nawapenda. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, sio kweli kabisa. Na asije mtu akatokea akasema mimi nawapenda. Not. Nawapenda kwa sababu aliyenituma nawapenda. Siku akiniacha nitawaacha. Usiwaamini hawa kwamba wanakupenda. Siku akimwacha waliyemfuata naitwa Yesu, watabadilika, watakuwa visiki. Ala vitu ambavyo natamani hata wakikuacha baki naye, madam uko naye. Usirudi nyuma. Wokovu ni kitu ambacho nimesoma kwa tabu sana, ambacho kinaniumiza kidogo. Na mimi leo niseme na ninyi mawili matatu kwamba wakati mwingine ukiukabili msalaba wa kusimamisha huduma, kubali ya kukute, lakini usirudi nyuma. Nafurahia sana nitakaporudi tena nikawakuta wote hivi, lakini sina uhakika. Kuna wengine sio wa kwetu, wamekuja kufurahia uhuru wetu.
Na ukiwa unahubiri injili kama hii usikose kusema haya. Ngoja nizungumze mawili matatu usikilize. Yesu ameenda Gethsemane kuomba, hakuna Myahudi alikuwa anapajua, wala hakuna kuhani alikuwa anajua, wala hakuna Farisayo alikuwa anajua. Brother, sikiliza. Kuna nyakati nakuwa nyumbani nimepiga magoti pale kanisani, nimepiga mwenyewe namuuliza Mungu, ni hawa hawa nitakaowafikisha mbele yako? Ananiambia nenda nao, umechagua kundi baya. Unakaa mbele yako, msaidizi wako akusalimia, anakupita kama anapita kapi. Namaanisha nini brother? Usirudi nyuma. Kuna siku alicheka, kubalia aliyoyachekea hayo, yabebe, nenda nayo. Mimi nimeshuhudia mambo magumu sana kwenye wokovu. Wokovu si wokovu, ukiamua kuokoka kama nilivyoamua, unaweza ukapita mazingira ukafika sema ukasema, oh, okay, nilikosea njia, ningechagua kukaba. Kenda ndani ya kanisa ambako ungetamani kukuta watu watakatifu, ndo unakuta matatizo. Ni kweli kabisa, kanisa ni gereji, ni matatizo ya watu natakiwa yaje pale, lakini wabadilika. Mwezi Januari mpaka Disemba hakuna aliyebadilika. Na wanasoma Biblia, wanakalili mistari, lakini haiwaokoe. Anapenda vitu vya dunia kuliko vya mbingu. Na siku moja niliondoka na kundi na timu yangu tukaenda Sumbawanga kuhubiri. Nikiwa Sumbawanga niliogopa. Na mimi nieleze ukweli, niliogopa. Tuko mbele za Mungu tunakwenda kufanya semina, mchungaji mlevi, washirika watukanaji. Tulivyoingia ibadani nikamwambia msipobadilika siwezi kuhubiri hapa. Niliingia kwenye gari nikapaki nikaondoka. Sikiliza nikwambie, kama liko neno amelipanda kamwela ndani yako, lishike sana. Ni kweli Yesu anaweza akachelewa kurudi, lakini ukamfuata. Anaweza akachelewa kurudi kwenye mawingu, lakini ukatangulia kwenda mahali aliko. Iko sawa, itabidi usimame mbele za Mungu kueleza kwamba niliishi hivi mbele za watu. Wokovu ni kati ya vitu ambavyo navipenda na naomba leo niwasimulie hiki. Nisipowasimulia basi sikuja Chunya. Haleluya. Nimeokoka. Yesu ni rafiki yangu. Tumekuwa marafiki muda mrefu sana. Tumezungumza mengi. Na kuna muda tunabishana na kuna muda tunaelewana. Kuna muda nambishia hiki sifanyi, leta mwingine afanye, kwa sababu najua ningemfanyia huyu akapata neema, lakini akipata neema nitaumia. Ni bora nilinde moyo wangu kuliko kumfanyia. Wako watu walikuja kwangu wanaumwa niwaombee. Nikamwambia siwezi kuwaombea. Ama nimewaleta waponye, nikamwambia si waponyi. Kisha waponya hao wataniumiza. Alafu nitashindwa kukutumikia. Nikawaacha wakaenda wakapata matatizo. Si kila anayeletwa kwako ukiwa mlokole muombee, wengine waache. Wengine waache. Wengine wakikuuliza wewe mwambie wewe wasema. Wengine akikwambia sema hilo hujalisikia wewe limetoka kwa nani? Na mwingine akikuuliza mwambie wewe wasema. Wokovu unahitaji confidence. Usisafiri kwenye wokovu ukadhani ni kitu chepesi. Usirudi nyuma, lakini uwe na akili timamu. Ukisafiri kwenye wokovu unaweza ukapotea kwa kila sekunde na ukapoteza kila kitu. Leo nilikuwa naongea na mama mmoja amenipigia simu, akanieleza akasema, baba nisamee. Nikamwambia kwa nini? Akasema juzi ulikuwa live ukaniambia muda wangu wa kutumika umeisha. Nikamwambia yes mama, muda wako umeisha. Akaniambia nimekaa madhabahuni kwa mchungaji miaka 10. Miaka 10 madhabahuni. Mchungaji anamvisha, anamlisha, amfanyi chochote. Akimwomba pesa za kujenga anamnyima. Ukipata msiba anawanunulia majeneza ndugu zako na wazika, lakini hakusaidii. Mama ananiambia nimekaa kanisani miaka yote sina nachokipata. Nilikushangaa juzi kwamba unaruhusu watu wakatumike kwa vipawa vyao. Kamwambia mama, sikiliza, si wote wenye makanisa kwamba yote ni makanisa, pengine sio makanisani. Na hiyo lesa, usione kila penye msalaba ukasema ni kanisani, kwingine ni makaburini. Kuna mahala kuna makaburi na yana misalaba kama hilo hilo, yako makanisa ni makaburi. Tuna watu mko mbele yangu sasa, kuna kitu kinaitwa wokovu. Mimi ninamsaidiza na nikanya sana. Naambia ukitaka kufanya vitu vyangu usiseme. Anasema kwa nini unataka utaki visemwe? Naambia watu ni wabaya. Nikamuelewa. Ukisema kitu chake kifanyika ni matatizo. Ukisema kitu chake wanainuka wanasema mbona fulani namfanyia hivi? Ndio unaelewa ulionao sio waliookoka, sio wanaotamani fulani afanikiwe. Ni wanaotamani ubaki yeye ni yeye tu. Kama mimi niliwahi kutana na kitu ngumu sana. Wakati unahubiri ukimaliza